This is James Gichuru Road, located in the serene and secure prime location of Lavington area. At a distance, a man is seen picking some newspapers and heads towards the road. This great-grandpa has defied age, remaining astute to his work as a newspaper vendor. He is a tough man and not about to call it quits. His name is Peter Macharia.
Around the world, newspaper circulation seems to be facing imminent extinction as more and more people prefer consuming news digitally. Is Kenyan newspaper readership safe? For one, Peter Macharia, a newspaper vendor who's been on James Gichuru Road for 55 years, has seen it all.
It is most likely that you'll find him along James Gichuru Road, where daybreak finds him wide awake and working in his station. The 75-year-old is up by 3 a.m. to head to his place of receiving newspapers. This being a digital era that has led many in the communication business readjust in a constantly evolving space, Peter recalls that in the past years he could quickly finish his copies early, but now notes with concern that this does not happen much today. He attributes this to the presence of the digital platform such as the social media.
Wakati hii na wakati hiyo iko tofauti, kwa maana wakati hii tulipokuwa ni juzi juzi hiyo internet ilikuja. Kabla ya internet kukuja tulikuwa na kazi mzuri sana, lakini wakati internet ilikuja kazi ikaanguka. Sasa tuoni pesa kama vile tulikuwa naona bila internet.
Peter has been in the newspaper vending industry for 55 years. That's since 1963, when Kenya gained independence on 12 December 1963 and became a republic a year later with Jomo Kenyatta as its president. Kenya was under the rule of the British, who used the divide and rule method of governing, and just like today, politics was a vibrant topic.
Wakati ya siasa gazeti hii ilikuwa naenda sana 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 sana, kwa maana watu wanataka, watu wale walikuwa na wazungu nataka kujua kunaenda namna gani siasa ya huyu nataka uongozi, huyu nataka uongozi. Sasa ni wakati tunauza tunaona ikiwa hiyo maneno iko inaendelea sana.
On his daily sales, despite his expectations from his supplier, he says he makes enough and has managed to fend for his family as well as educate his children. As every profession has its own professionalism, I inquired about some of the critical skills he practices during his working hours. He says sales are reflected by his good interpersonal and communication skills.
Kama nasimama hapa barabara, inatakiwa uwe na macho sana kuangalia sana na kusikilizana na watu wale unahusia, kwa maana ndio manakuchunga. Saa ingine manakuja mzuri pole pole, unamuhusia. Tabu ile iko hapa ni ya hii matatu, hiyo ndio naletaka tabu sana, kwa maana hawa ni watu wasikilizani na mtu hata ukimwambia nini. Lakini gari hii ingine manajua hapa iko gazeti, akifika hiyo mlima anajua itakuta watu pale barabara, anakuja polepole.
According to Peter, even though this job bears fruits, it takes hard work, resilience and patience. He has to work extra hard to fend for his family. He is an example of those who have showed that perseverance and savings are key in life.
Kazi yangu ile naendelea nayo ni kuuza gazeti. Miaka hiyo yote sijawacha kuuza hiyo gazeti, na hakuna kazi ingine nilitafuta. Nilisema pesa ni hiyo tu mzuri. Nikaendelea na kazi, nikaendelea na kazi na watoto yangu. Alafu mimi kazi yangu nilikuwa naendelea na hii kazi ya kuuza magazeti. Nikapata tu pesa kidogo, nikanunua gari 1974.
Ndio nilinunua gari yangu ya kwanza.
Newspaper vending in most Kenyan roads entails standing close to the roads or at the center of moving cars in order to capture the attention of customers from all sides. For Peter, it hasn't been easy as his age cannot allow him to dodge fast-moving cars or run towards a speeding customer's vehicle. He shares some of the incidences during his duty of how he was once knocked by a fast-moving car.
Kwa wakati hiyo nilikongwa, mimi nilikuwa nauzia ami pande ile. Sasa wakati wa kurudi ndio hii gari ilikuja speeding ikanikonga hapa kidogo. Hii kazi ya kuuza magazeti inataka kujitolea, kwa maana iko mvua inanyesha na wewe lazima uende kazini, kwa maana hauna kazi ingine unatarajia utafanya, na ndio upate riziki yako kutoka kwa hiyo kazi.
Among other challenges is the low profit he and his fellow vendors get from one newspaper. He hopes for a better day. In today's day and age, young people are choosing the professions they want to follow with the A-levels attained in the university. Simply, a lot is expected to come out of them. Peter advises the young in the community to take up opportunities they get, as their hard work will determine their tomorrow.
Naweza kumwambia kazi kama hii unaweza fanya, hata wao wanapita hao wanauzia gazeti, wanaweza kukupatia kazi ingine baadaye na usaidike, lakini usigobe kama una kazi. Kama vijana kujitolea kuuza gazeti sio baya, anapata riziki yake na mtoto yake atapata riziki yake kutoka hapo.
An interesting journey of a newspaper vendor who celebrates his achievement in consistency of his job since 1963, a job that has helped him raise his family as well as educate his children. Reporting for Ebru TV, my name is Wanjiru Maina.